Fungu kuu linapatikana kwenye kitabu cha Mhubiri, kwenye kitabu cha Mhubiri 12 aya yake ni ya 13 hadi aya ya 14. Kitabu cha fungu kuu Mhubiri 12:13 hadi 14 anasema, hiyo ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Wote waliosikia, Mungu awabariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itowe mangwisa na vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasirikiana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi hofu tuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu njaa hutulia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Rudi nyuma, Bwana yu tayari kukusaidia. Hatua mbele, usirudi nyuma. Bwana yu tayari, Bwana yu tayari kukusaidia.
Petro akawaambia, Yesu ni Ulipo.
Akapiga hatua moja mbele, akapiga hatua mbele, kiburi kikaanza kumuingia, akaanza kuzama kwa sababu ya kiburi.
Hatua mbele,
Usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua mbele,
Hatua mbele, usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua mbele, usirudi nyuma.
Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua mbele, usirudi nyuma, Bwana yu tayari kukusaidia.
Hivyo ndivyo watu wengi hurudi nyuma kuliko kupiga hatua, kwa sababu ya kuchanganyikiwa moyoni mwao. Petro alivyopiga hatua mbele, kiburi kikaanza kumuingia, alianza kuzama, kiburi kibaya, hatua mbele,
Hatua mbele, usirudi nyuma, Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua
Hatua mbele, usirudi nyuma, Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua mbele,
Hatua mbele, usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia. Hatua mbele, usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia.
Petro akawaambia, Yesu, nije mahali ulipo.
Akapiga hatua moja mbele, akapiga hatua mbele,
Kiburi kikaanza kuingia,
akaanza kuzama kwa sababu ya kiburi.
Piga hatua mbele,
Hatua mbele, usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua mbele,
Hatua mbele, usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia.
Hatua mbele,
hatua mbele,
Usirudi nyuma,
Bwana yu tayari,
Bwana yu tayari kukusaidia. Hatua mbele, usirudi nyuma, Chochote, sina hofu wala sina shaka, ujumbe huu utafika. Lengo letu ni moja ndugu, watu wote waokolewe. Lengo letu ni moja ndugu, watu wote waokolewe. Tukimtegemea Yesu hakiharibiki chochote. Sina hofu wala sina shaka, ujumbe huu utafika. Lengo letu ni moja ndugu, watu wote waokolewe. Lengo letu ni moja ndugu, watu wote waokolewe. Mavuno yako tayari, nani atakayevuna? Bwana anatuhitaji, tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake. Mavuno yako tayari, nani atakayevuna? Bwana anatuhitaji, tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake. Tupeleke machapisho pia vitabu vya unabii uliofichwa na shetani. Tupeleke machapisho pia vitabu vya unabii watu wajue ukweli uliofichwa na shetani. Mavuno yako tayari, nani atakayevuna? Bwana anatuhitaji, tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake. Mavuno yako tayari, nani atakayevuna? Bwana anatuhitaji, tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake. Mavuno yako tayari, nani atakayevuna? Bwana anatuhitaji, tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake, tukimtegemea Yesu, kazi hii tutaimaliza. Yeye ndiye aliyeagiza tuingie shambani mwake. Nitakwenda, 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 nitakwenda,
Masaa haya nafikiri masomo ambayo tulijifunza tangu mwanzo yalikuwa yakidhihirisha upinzani ulioko baina ya shetani na Mungu. Na tumekuwa na mfululizo wa masomo yanayoonyesha uzao wa mwanamke na uzao wa nini? Wa joka. Ikiwa unasikia sauti si nzuri na kwama kwama, ni kwa sababu uzao wa joka uko kazini. Kwa muda wote tumekuwa katika mapambano, pamoja na ya kuwa wengine wao wanaona ya kwamba kwa Yesu ni mteremko, lakini katika majifunzo yote ambayo tuliweza kujifunza hatukuwahi kuona mteremko. Swala la ibada ni swala kubwa sana. Na leo katika somo letu leo, ujiandae na unifuate kwa umakini sana, kwa sababu nitajitahidi kwenda kwa haraka. Ni somo refu, lakini nitakwenda kwa haraka na naamini utanipata. Mlango uko wazi. Mlango uko wazi.
Njoo uingie.
Mlango uko wazi.
Njoo uingie.
Asante sana. Mtu akishindwa kuingia atakuwa ameshindwa mwenyewe, lakini mlango uko wazi na haudaiwi chochote. Leo tuangalie upekee wa amri ya nne ya Mungu.
Amina.
Upekee wa amri ya nne ya Mungu. Amri ya nne ya Mungu ni amri pekee sana kwa ulimwengu huu. Na watu wanapojitahidi, unajua kuna mtu alituma hii karatasi jana. Nilikuwa nimemwalika, sijui kama amebahatika kuja. Huenda hayupo, lakini ni jirani, labda anatupata kupitia vipaza sauti. Huyu nilimwalika tangu jana jioni kwamba angekuja, kwa sababu hakuuliza swali isipokuwa alijenga hoja. Na mtu anapojenga hoja, ili hoja yake ijibiwe vizuri, ni mpaka yeye mwenyewe anakuwepo, halafu mjadala unafanyika. Lakini alijaribu kutuletea mafungu yaliyoonyesha kwamba amri hizi 10 za Mungu kwamba zinawahusu wana wa Israeli tu. Kwa hiyo ninajua kwamba ananipata na tutajaribu kuyaweka sawa. Hebu twende katika kitabu cha Kutoka 31
Kitabu ni cha Kutoka 31 aya yake yanasoma.
fungu la 18.
Maandiko matakatifu yanasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Ehe. Ndio. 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 Hapo Mungu alipokuwa amemaliza kuzungumza na Musa, alimpa Musa mbao mbili za ushuhuda, na hizo mbao zilikuwa zimeandikwa kwa kidole cha nani?
Cha Mungu mwenyewe.
Sasa hapo tuwe tunajiuliza maswali. Ikiwa Mungu ameandika, ni nani atakayekuwa na ruhusa ya kufuta?
Hakuna mtu.
Kitabu hicho hicho cha Kutoka sura inayofuata 32 fungu la 15 na 16
Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha kusoma ni cha Kutoka 32:15 hadi 16.
yanasemaje? Ndio. Sawa.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Ndio. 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 Sawa.
16.
Ndio.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Mwisho wa kunukuu.
Asante.
Musa akapewa zile mbao. Hapa Biblia imetuambia kwamba zile mbao za mawe ilikuwa ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Ilikuwa ni kazi ya Mungu, na zilikuwa zimeandikwa kwa kuchorwa. Mungu hakutumia rangi kwa kuandika, alichora. Kuchora, niwape mfano kidogo. Nafikiri wote huwa tunaona mahali ambapo wamefyatua tofali, sivyo?
Ndio.
Sasa mtu anapomaliza kufyatua tofali anahesabu. Anapohesabu akipata idadi, anaenda kwenye tofali anaandika kwa kutumia kidole. Ile alama ambayo ameandika kwa tofali mbichi haiwezi kufutika mpaka mwisho hadi tofali itakapovunjika vunjika. Kwa Kifaransa wanasema grave. Kwa wale wenzetu wanatumia lugha ya Kifaransa ni grave, yaani kuchora kwa kuchubua, unaandika kwa kuchubua. Na ilikuwa kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Halafu nakuta mwanadamu eti mimi nimesoma theology, kifua mbele, amri zilitoka. Kazi ya nani?
Ya Mungu.
Mwanadamu aiondoe, yeye amekuwa nani? Hata shetani aliye na uwezo zaidi ya Mungu, zaidi ya mwanadamu, samahani, shetani aliye na uwezo zaidi ya mwanadamu hana uwezo wa kuondoa kazi ya Mungu.
Amina.
Hebu tuangalie msisitizo. Tuangalie msisitizo, nimewaambia ni upekee wa amri ya nne ya Mungu. Kitabu cha, lakini hata kabla ya Musa kupewa zile mbao, amri hizo zilikuwepo. Kitabu cha Mwanzo sura 26 katika lile fungu lake la 5.
Kitabu cha Mwanzo 26, maandiko matakatifu 26 mstari wa kusoma ni wa 5.
Watano, sawa?
Anasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Sawa sawa. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Naye akatii amri za Mungu. Kwa hiyo zilikuwepo hata kabla ya Musa kuzipewa zikiwa zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe.
Amina.
Sasa upekee wa amri hii ya nne, hebu tuende kitabu cha Kutoka ile 31 fungu la 13.
31 fungu la 13.
Ndiyo
Fungu la 13 maandiko matakatifu yanasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli
yanasemaje? Mungu anamwambia Musa anene na wana wa Israeli kama inavyonena na ninyi hapa.
na kuwaambia, hakika
Waambie. Ndiyo.
mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyote vyenu vyote,
Ndiyo. Asante sana. Anamwambia katika vizazi vyenu vyote.
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Ndiyo, niwatakasaye ninyi.
Amen.
Akaichukua amri moja katika hizo akaifanya kuwa ishara kati ya yeye na watu wake, ili wajue ya kwamba yeye ndiye Mungu anayewatakasa.
Amina.
Hapo utajiuliza swali sasa, ikiwa Mungu ametenda hiyo kwamba watu wajue ya kwamba yeye ndiye anayewatakasa. Sasa aliyetoa Jumapili naye na Ijumaa ana utakaso wa kutakasa watu wake. Ezekieli, au kabla tuende Ezekieli, hebu tusomee fungu la 16 na 17 katika sura hiyo hiyo ya 31 ya kitabu cha Kutoka.
Kutoka 31 aya,
Ndiyo, 16 na 17.
kitabu cha Kutoka 31:16 mpaka 17.
Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato,
Ndiyo. Simama kwanza hapo. Kwa hiyo wana wa Israeli wataishika Sabato kuiangalia sana.
hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Hakuna kizazi kitakachobaki, ni vizazi vyote.
Ni agano la milele.
Agano la milele.
Amen. Amina.
Tuko pamoja?
17, 17.
Ndiyo.
Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Sawa. Ndiyo. Asante.
Amina.
Mungu anaendelea kusisitiza kwamba hii nimeitoa kama nini? Ni ishara. Ni ishara. Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 20. Kuna msisitizo, Mungu anasisitiza kwamba hii ni ishara, ni ishara.
Kitabu cha Ezekieli 20 aya yake ya 26,
20. Soma fungu la 12 kwanza.
12.
Ndiyo.
Ezekieli 20:12, maandiko matakatifu yanasema 12, anasema mwalimu, anasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kwamba ya kuwa mimi Bwana, mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Anasemaje? Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Mungu anapoweka msisitizo kwa jambo fulani, ujue hilo jambo lina maana.
Naam.
Ameweka msisitizo kwa wale ambao tulikuwa wote katikati ya juma, tuliona tena msisitizo mwingine.
Nimeiona njia, njia ya hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge.
Habari yako,
Salama kabisa.
unaendeleaje?
Mimi kuna kinachonileta Bwana hapa, sijui nikueleze.
Kitu gani umetumwa nini?
Nimetumwa hazina.
Nipe ishara inayokuonesha kwamba umetumwa hazina.
Ishara yangu ni hii hapa.
Nini? Avoka.
Hii ishara sio sahihi. Wewe ni mdanganyifu, haujatumwa kuchukua hazina. Haujatumwa kuchukua hazina. Wewe ni mdanganyifu, ondoka na ishara yako.
Mimi sio mdanganyifu.
Wewe ni mdanganyifu, maana hazina yako sio sahihi. Hebu ondoka.
Au anatuonesha huko, anatuonesha, anapita pita, anatuonesha hazina tu hiyo.
Nimeiona njia, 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 nimeiona njia, njia ya uzima, nimeiona,
Mwambia wanafungua tuone hazina. Peta analeta vijiko.
nimeiona,
Sasa hizi
Salama.
nimetumwa hazina ya bwana wangu.
Umetumwa nini? Naomba ishara. Hebu fungua ishara yako. Ishara yako siyo sahihi, maana ishara niliyopewa haiendani na hiyo. Wewe ni mdanganyifu. Hebu ondoka mahali hapa, umekuja kutapeli. Wewe ni mdanganyifu.
Mbona?
Ipo ishara maalum.
Basi, basi.
nimeiona,
Njia, njia, njia.
nimeiona,
Njia, njia ya uzima.
nimeiona.
Njia, njia, njia.
Vipi? Vipi?
Safi.
Nimetumwa hapa.
Umetumwa? Nani aliyekuagiza?
Nimetumwa na bwana wangu
Kakuagizaje?
nije kuchukua hazina hapa.
Naomba ishara.